Na kutoka Geita tumalize na ripoti kutoka Katavi, ambapo siku chache baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwataka wale wote waliovamia maeneo ya hifadhi za misitu na mapito ya wanyama kuwataka waondoke mara moja, agizo hilo limeanza kutekelezwa baada ya mkuu wa wilaya Tanganyika Salehe Mhando kusimamia zoezi hilo, huku wananchi wakidai maeneo hayo waliuziwa kihalali na serikali ya kijiji cha Kapalamsenga, kata ya Kapalamsenga. Akitoa agizo hilo, mkuu wa wilaya Tanganyika Salehe Mhando amejikuta akipata wakati mgumu katika kutekeleza zoezi hilo pale alipozungukwa na wananchi wa kata ya Kapalamsenga eneo la Liamgoloka wakidai kurejeshewa fedha zao walizonunulia maeneo hayo kutoka kwenye uongozi wa serikali ya kijiji hicho. Adolf Mbata na ripoti zaidi kutoka Katavi.
Hali hiyo imetokea eneo la Liamgoloka, kijiji cha Kapalamsenga, ambalo ni mapito ya wanyama, na huku wananchi wakivamia na kufanya makazi ya holela na kutakiwa kuondoka mara moja.
Mpaka tarehe 5, mpaka naongeza mpaka tarehe 10 mwezi wa 9, ili wananchi hao waweze kudani taratibu na utaratibu wa kuwapa maeneo waweze kuweka vibanda vyao wazi. Baada ya hapo, lakini wewe kama kiongozi wa serikali unatambua hili eneo ni la mapito ya wanyama, hili eneo lina hifadhi ya msitu, wajibu wako wa kwanza ni kuhakikisha unalilinda lile eneo. Umenielewa? Kabla hata afisa ardhi, afisa nani. Kwa hiyo hiyo haikuhalalishii kwamba kwa sababu hili eneo ni la kijiji, kwa hiyo kijiji kina mamlaka ya kutumia matumizi hata katika maeneo ambayo hayaruhusiwi kisheria.
Mpaka maeneo hayo yote hayo ni ndani ya National Park, ni ndani ya Forest Reserve. Lakini kuna makazi mengine yako huku chini na mashamba ya. Na hapo pana kimto hapo kinapita, kuna mto unapita. Jina hata kama tumewazuia watakuja tu wapite pale, na madhara yanayo ambayo yanatokea, hatutaki madhara ya namna hiyo yaje yatokee na huku kwetu. Maeneo mengine yamekuwa ni madhara kila kukicha. Sasa kabla sisi huko yajatokea tunajaribu kuyazuia.
Kwa upande wao wenye viti wa vijiji na vitongoji vinavyotakiwa kuondolewa eneo hilo la mapito ya wanyama pamoja na wananchi wanazungumzia hali hiyo.
Nimegawiwa shamba kupitia kamati ya ugawaji wa ardhi ya kijiji. Leo hii naambiwa niondoke mara moja. Hivi kijiji cha Kaseganyama kina mamlaka kamili?
Tutekeleze tu hilo linaoambiwa, wale wako mbali watoke, tusogezane tu, tuendelee na maisha yetu.
Atuongezee muda kwa sababu gari kuifuata Mpanda kuja huku kuhamisha mzigo, tuna mahindi, ili atuongezee kwa muda hata kidogo.
Hakijasajiliwa kisheria. Je, hawa wananchi wangu pamoja na mimi nikitoka hapa naenda nao wapi?
Operesheni hiyo imekuja siku chache mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza wote walioko maeneo hayo kuondolewa mara moja.
Hapo Ushoroba hivyo vijiji vyote waendeleeni, waambieni waondoke. Hao wote waondoke. Wote hao waondoke kwenye vijiji wanaokaa kaka na hifadhi kule. Wanaoingia kwenye hifadhi. Wengine wameondoka hapa, jibu alikuwafurahisha. Utaratibu ni huo huo.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.
Na ripoti ya Adolf Mbata kutoka Katavi na hitimisha taarifa ya habari katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Taarifa nyingine ya habari itakujia saa 1 kamili za asubuhi. Lakini punde utaungana na mwenzangu Gabriel Zakaria na mgeni wetu hapa studio kwa ajili ya sehemu nyingine ya mahojiano. Tafadhali usiondoke, kuna mambo mazuri yanakuja.